Ama isiendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, Baragoi nione kazi iendelee. Mnasema tushirikiane? Ndio mimi nataka niwaambie hawa ndugu zangu viongozi wenzangu, mimi nimejitolea vile mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, tulikubaliana tuondoe chuki kwa Kenya, tuondoe ukabila kwa Kenya, tuondoe migawanyiko kwa Kenya, tuondoe mambo ya kisirani kwa taifa letu, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja, na ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Baragoi, nawauliza tuungane, watu wa Samburu tushirikiane, watu wote wa Kenya tushirikiane, tukue kitu kimoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tusimame pamoja ndio tupate nguvu, ndio tusukume taifa letu liende mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumekubaliana tutashirikiana pamoja, tuende mbele pamoja. Hebu nione wala anasema tutashirikiana tuende mbele pamoja. Harambee! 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 Ati Samburu mnasemaje? Ati Samburu mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Samburu mnasemaje? Haya, mi naona kweli nyinyi mko hapo kwa two term. Basi wacha nichukue nafasi hii. Samburu hoye! Tumeelewana jameni? Eh? Lakini mbona mi naona kama kuna watu wageni wengi hapa leo. Nimekuwa Samburu siku mingi, na nyinyi ni watu wa hapa Baragoi ama nyinyi ni wageni? Nyinyi ni watu wa hapa? Mbona mnakaa kama wageni? Mimi uwanga hapa kila siku najaribu kuwaona, mbona siwe? Nyinyi kwanza mmeniona hapa siku nyingine? Eh? Kwa hivyo nyinyi si wageni, nyinyi ni watu wa hapa. Mwisho, mimi nilisimama hapa Samburu. Kwanza nilisimama hapa Baragoi, nikasema mambo ya wizi ya ng'ombe, mambo ya kukosesha watoto usalama, mambo ya kuleta mayatima na wajane katika Baragoi hii, katika Samburu hii itakoma. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Si nilisimama pale nikasema tutasimamisha hii ujinga. Sasa sikizeni, nasikia kuna watu wengine wanataka kurudisha hiyo ujinga hapa. Mwambie mimi nimerudi hapa tena, na nimesema hiyo ujinga haiwezi kurudi hapa. Mambo ya kuleta maafa hii dunia, mambo ya kukosesha watoto wetu masomo, kuleta wajane na mayatima, kuharibu usalama, serikali ya Kenya tutasimama kidete. Wale watu nilituma siku ile wako njiani tena. Waambie hao watu waanze kufunga safari, waanze kutembea. Nyinyi mnanielewa? Si tunataka amani jameni? Tunataka amani. Sasa sikizeni my friend, ile mambo ya usalama ya zamani ambayo askari walikuwa wanapiga kina mama ama wanapiga wazee, hiyo maneno haiwezi kufanyika tena. Sasa sisi tunajua nani ako na bunduki. Sisi tunajua. Na wewe my friend, sikiza mimi sawa sawa. Na kama kuna rafiki ya huyo mtu wako na bunduki yako hapa, hiyo bunduki uko naye, we will come for it. Tutakuja kuchukua, lete mapema. Na tukikuja kuichukua kwa sababu hatuwezi kukuruhusu utumie bunduki kuiba ng'ombe ya watu, kuua wamama, kuua watoto, kuua wazee, ati wewe ni mjeuri. Hiyo ujeuri tutakumalizia. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo kila mtu iko na bunduki, tafadhali my friends, mapema asubuhi rudisha bunduki. Hakuna mwananchi atakuwa na bunduki. Wewe kama unataka kuchunga ng'ombe, tafuta fimbo, enda chunga ng'ombe. Bunduki wachana naye. Tumekubaliana? Ama mnasemaje watu wa Samburu? Watu wa Baragoi mnasemaje? Iko bunduki inachunga ng'ombe? Bunduki inaua watu, bunduki inaua wanyama, bunduki inaua watoto, bunduki inaua kina mama, inamaliza wazee, inatuletea wajane, inatuletea mayatima. Hiyo maneno tumesema no. Kila mwananchi achunge mali yake na fimbo. Watoto waende shule. Ama namna gani? Kama unataka mambo ya bunduki, tunaajiri police next week. Wewe kuja tukuajiri kwa polisi, uende ushike bunduki, uendelee na hiyo kazi.
Ama namna gani? Samburu hoye! Baragoi hoye! Baragoi hoye! Bas, mimi niko hapa na wadosi wengi. Wacha kwanza nimuite huyu waziri wangu anaitwa Alice Wahome, yeye ndiye atasimamia hii soko na achunge wa mama. Na nimemwambia huyu mama mwenzenu, nimemwambia kwa hii soko mpaka mahali wa mama wananyonyesha watoto itakuwa ndani ya hii soko. Wewe mama uhakikishe wa mama wenzenu. Unasikia mama?